Kwanza mimi niko Jubilee na sijaibadilisha msimamo wangu. Ukikumbuka labda ukiangalia ile analysis ulifanya tarehe 9 Januari tukiwa katika mazishi ya mamake Musalia Mudavadi, nikamuuliza rais, nikasema sasa ni wakati wa transfer window, na kwamba nilikuwa nimemweleza Musalia ya kwamba mimi niko na rais wangu, niko Jubilee hadi 2022.
Ndio.
Lakini wakati huu unaona kuna transfer window, nikimsaidia kidogo kuna shida. Akasema kuna shida. Hakuna mtu mwingine nimewahi hama. Mimi si mtu wa kuhama, sipendi siasa za usaliti ama ya kurukaruka. I have always stayed na principles zangu ambazo niko nazo.
Unachosema kwamba rais alikuruhusu, hakukataza.
Hakunikataza. Ndio.
Ina maana kwamba rais alikuwa na jicho kwa Musalia wakati huo labda?
Nafikiri unajua kweli yule ambaye ataamua au uamuzi wa nani atakuwa rais ni uamuzi ya Wakenya. Wakenya watachagua. Lakini vile niliona wakati huo ni kama kweli alikuwa anamuona kama mtu mzuri, ni marafiki. Alikuwa mgombea mwenza katika kura ya 2002 ambapo walianguka wote hadi Musalia akashindwa hadi nyumbani kwa sababu ya kuwa na Rais Uhuru Kenyatta. Tukiwa kwake nyumbani alisema hapa ndo Rais Uhuru alikuwa anakaa. So alikuwa na uhusiano.
Kwa hiyo unachosema ni kwamba wakati huo rais alikuwa anaona kama ndio candidate bora zaidi wa kumrithi, lakini alikuwa anaonyesha dalili hizo.
Hakusema. Unajua sasa unaangalia tunasemaje body language vile anasonga.
Alikuwa anaonyesha dalili hizo.
Alikuwa anaonyesha dalili hizo, lakini pia nafikiri alikuwa anangoja kuona nani ambaye atatokea ambaye anaweza kumrithi.
Nini kikabadilika ghafla? Manake sasa tunaona ni kama rais amemwangalia zaidi kinara wa ODM.
Unajua rais mwenyewe husema ya kwamba hii siasa ama kuwania kiti sio 100 meter sprint, sio mbio ya mbio fupi, ni kama marathon. Ukiangalia mwaka wa 2002 yule ambaye alisema Kibaki tosha alikuwa ni Raila Odinga, na alisema ikiwa imebaki miezi miwili kwenda kwa kura. Ukiangalia 2007 pia chama cha PNU tulikiunda wakati huo nilikuwa kijana, vijana Kibaki. Iliundwa ama ilizinduliwa wakati wa birthday ya Rais Kibaki, which was about, ilikuwa miezi miwili. In fact nakumbuka kuna mama wa North Eastern alikuwa anasema NPU, namwambia hapana, si NPU ni PNU, ilikuwa chama kipya watu hawaelewi.
Kabla ya uchaguzi.
Haya, tuende kwa TNA na URP. Wakati huo nilikuwa mwenyekiti. Tuliungana wakati nilibadilishana kofia na Kaparo ambaye alikuwa mwenyekiti wa URP tarehe 4 Disemba 2012. Na kura ilikuwa mwezi wa 3 March, mwaka ambao ulikuwa unakuja, miezi minne mitano. So bado mambo hubadilika, na saa hizi ndo tunaona ngoma imeanza.
Unachosema ni kwamba na historia hiyo pengine inatudokezea ujio wa chama kipya labda.
Labda kunaweza kuwa na chama kipya, labda kutakuwa na miungano. Ndio maana mimi kama mwana Jubilee, kuna wale ambao wanasema labda Jubilee inafifia, kuna wale walikuwa wanataka tuungane na ODM. Sisi tulisema hapana, tuongeze wengine kama Musalia, Kalonzo, labda waje pamoja.
Lakini mwisho wa siku chama kimetangaza kwamba kimeungana na au kimeingia ubia na ODM.
Bado kwa sababu kuna mikakati ambayo lazima iwekwe kisheria. Lazima kuwe na mkutano ya wanachama, kuwe na delegates conference, labda lazima executive committee.
Kuna tunaona lakini wabunge wenzako kina Kanini Kega wakienda katika mikutano hiyo ya ODM na wakiulizwa wanasema kwamba kuna ubia kati ya vyama viwili.
Kila mtu ana uhuru kusema hivyo, kwa sababu pia mimi naweza zungumza kama mwanachama wa Jubilee.
Kwa hiyo unachosema Sakaja hapa ni kwamba hakuna ubia rasmi kati ya Jubilee na ODM.
Hakuna kauli rasmi. Hakuna. Tungehusisha.